Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo. Lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu katika kipindi cha Polisi Wetu, kipindi ambacho huwa tunajifunza mambo mbalimbali yanayofanywa na jeshi letu la polisi, lakini pia huwa tunajifunza sheria juu ya makosa na namna ya kuzifuata. Na leo hapa studioni kwetu nimetembelewa na maafisa kutoka dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kusini Unguja, ambapo kulia kwangu hapa nina afisa Hashim Kasid Ali ambaye ameambatana na afisa Najat Saleh Abdul Qadir. Karibuni sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, mada yetu kuu ya leo ni udhalilishaji wa mitandaoni. Lakini kabla hatujaenda kwenye mada kuu moja kwa moja, tujikumbushe kidogo maana ya udhalilishaji pamoja na aina za udhalilishaji. Nimkaribishe afisa Najat aweze kutukumbusha kidogo maana ya udhalilishaji pamoja na aina zake. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Najat Saleh Abdul Qadir, afisa ya dawati mkoa wa Kusini Unguja. Maana ya udhalilishaji ni kitendo ambacho anachofanyiwa mtu na kinachoweza kumuathiri kisaikolojia na kimwili. Nikizungumza kisaikolojia, ina maana kiakili unaweza ukafanya nini? Kikamuathiri, anaweza akachanganyikiwa, akaa katika sio katika hali ya kawaida kutokana na kitendo ambacho anachofanyiwa. Tukizungumza kimwili, kwa masuala ya kumpiga, masuala ya kingono, hiyo utasema ni udhalilishaji ambao tunazungumza kwamba kisaikolojia pamoja na kimwili. Kuna aina nyingi za udhalilishaji. Kuna udhalilishaji wa kiuchumi, kuna udhalilishaji wa kimwili, kuna udhalilishaji wa kimtandaoni. Tukizungumza udhalilishaji wa kimwili, hapa tunazungumza vitu viwili. Tunazungumza namna mtu anapata ile athari katika mwili wake. Kwanza inaweza ukampiga mtu, anaweza akapata athari tayari ushamdhalilisha. Na vile vile kimwili sasa tunazungumza kupitia udhalilishaji wa kingono, ambao tukizungumza kingono tunazungumza masuala ya kuingiliana. Sasa hapa tunaweza tukapata makosa mbalimbali. Tunaweza tukapata kosa la kubaka, tunaweza tukapata kosa la kuingilia kinyume na maumbile, kwamba mwanamke hatakiwi aingilie kinyume na maumbile. Tayari hapo mwanamke anatakiwa kuingilia kwa mbele. Kwa hivyo kuna makosa ya kuingilia kinyume na maumbile na makosa ya kubaka. Lakini siwezi kuchambua kwamba masuala ya kubaka kwa sababu tuna mada yetu makosa ya kimtandao. Kwa hivyo nimezungumza kihivi. Na makosa ya mtandaoni, aina ya makosa ya mtandaoni, udhalilishaji kupitia makosa ya mtandaoni ni makosa ambayo yanafanyika kupitia mitandao.
Okay. Asante sana. Baada ya kujikumbusha kidogo maana ya udhalilishaji, lakini pia na aina za udhalilishaji, tuende sasa moja kwa moja katika mada yetu kuu, udhalilishaji wa mitandaoni. Watu huwa wanasikia tu kwamba udhalilishaji wa mitandaoni, lakini mtu anakuwa haelewi au anaweza akawa anafanyiwa lakini hajui kama anadhalilishwa. Labda mtuelezee kidogo udhalilishaji wa mitandaoni ni udhalilishaji wa aina gani, au mtu anaposikia udhalilishaji wa mtandaoni aelewe ni kitu gani? Karibu sana afisa Hashim.
Asante sana ndugu mwandishi. Tunapozungumzia swala la udhalilishaji wa mtandaoni, maana yake kwanza tungeweza kueleweshana wanajamii kwamba kabla ya kuelewa hilo, maana yake hatuna budi maana yake kupingana na maendeleo ya nchi au maendeleo ya dunia, kwa sababu kadri dunia inavyoendelea kukua ama nchi inavyoendelea kuendelea ndivyo haya makosa yanafanyika kupitia mtandao, na mtandao upo kwa ajili ya kuboresha tuseme miundombinu ya kila siku ya maisha. Kwa hivyo makosa haya yanafanyika mtandaoni kwa wale wachache ambao wanaotumia mtandao vibaya. Lakini kwa ujumla maana yake uzalishaji wa mtandao unasema kwamba ni yale makosa mbalimbali ambayo yanafanyika mtandaoni ambapo inakuwa ni kinyume na sheria. Ambao miongoni mwa makosa hayo kuna yakiwemo haya makuu ya watu kujirekodi, maana yake video za ngono, maana yake pasina sheria. Zipo nchi ambazo zinaruhusu kufanya hivyo, lakini ikiwa ndani ya nchi yako hayaruhusu kufanya hayo, maana yake utakuwa unafanya makosa. Kuna hata kumrekodi, mbali ya kujirekodi mwenyewe kwa hiari, kuna hata kumrekodi mtu pasina hiari yake. Kwa hiyo pia nayo ni makosa. Lakini yapo mengi na mengi, yapo yale mengine ambayo hata mtu anafanya bila kujua kwamba mimi nafanya kosa, na yule yupo ambaye anafanya Anajua kabisa kwamba ninachokifanya mimi ni kosa. Lakini katika hiyo mitandao manake mbali pengine kuangalia mitandao husika inayohusiana hayo masuala, manake hata utumiaji wa simu kikawaida, endapo utaitumia simu pasina kawaida au sivyo ambavyo manake matumizi ya simu yanataka, basi tayari utakuwa unafanya miongoni mwa hayo makosa ya mtandaoni. Kwa mfano labda tukisema kama labda unatumia pengine mtandao wa Instagram, pengine labda kuna watu ambao wanaweza kujibadilisha kwamba wewe ni mtu fulani lakini si mtu wa namna fulani, maanake tayari unafanya makosa.
Okay. Makosa.
Kwa hiyo yapo mengi sana, na kadri manake mbali na dunia, manake nchi husika inaendelea kukua, ndivyo makosa nayo yanaongezeka kila leo.
Na siku hizi mitandao inazidi kukua, mitandao ni mingi sana, kwa hiyo watu wanazidi kufanya matukio ya kutosha.
Sahihi.
Labda tujue labda hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa mtu baada ya kufanyiwa udhalilishaji wa kimtandao, anatakiwa kuchukua hatua gani?
Kwa mwathirika ambaye amefanyiwa udhalilishaji wa kimtandao, ambapo akiwa amegundua tu yeye mwenyewe, kwa sababu kuna yule mtu mzima ambaye kwamba nilichofanyiwa hiki si sawa. Maanake tunasema siku zote, mbali na mtandao, hata makosa ya kawaida, ikiwisi mfano za udhalilishaji, maanake sehemu pekee ya kwanza kukimbilia ni kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa ripoti. Lakini hata yule mtoto ambaye yeye hana uwezo, pengine kwa nafasi yake hana uwezo wa kujua mimi nini nifanye, ina maana kwa yule ambaye amegundua kwamba alichofanyiwa hichi kwamba si sawa au si jambo la kawaida, basi kwa maana yule ambaye ameona, maana yake atakuwa kama mlalamikaji kwa ajili ya kwenda kumlalamikia yule mtoto. Kwa mfano bado yuko kijamii, kama hichi kitendo ambacho kimetokea juzi kati cha yule mtoto ambaye sema zikizalisha mama kambo, kwa maana kuna watu waliweza kukiona kile kitu ndio ikaweza kuripotiwa, pengine mtoto kwa nafasi yake asingeweza kulifanya hilo.
Nikirudi tena kwa afisa Najat, kumekuwa kuna matukio mengi siku hizi yanatokea. Unakuta ajali imetokea au mtu labda kapigwa, kaumia, damu zinatoka, lakini unakuta mtu anakuwa na rekodi, akirekodi anatupia katika mtandao. Watu wa aina hii huwa mnawaweka katika kundi gani?
Watu wa aina hiyo tunaweka katika wale ambao wanafanya makosa kimtandaoni, kwa sababu kwamba tayari tukio limeshatokea na yule ambaye aliopata ile ajali yoyote ile, inaweza kuwa kapigwa, kapata ajali ya kawaida, nategemea na mazingira gani ajali ilipotokea. Kwa hivyo kwanza tunatakiwa sisi tumsaidie, kwa sababu hatujategemea kama ni tatizo limetokea. Sasa badala wewe wa kusaidia unaanza kupiga hizo picha. Kumbuka kwamba pale unafanya mkosa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wapo watu maalum wanatakiwa wazipige hizo picha. Kwa mfano katika kitengo chetu sisi dawati katika jeshi la polisi, wapo watu maalum ambao wanatokezea matukio lazima apige picha, alafu baadaye wahifadhi kwa ajili ya kumbukumbu na mambo mengine kama itahitajika kuhusiana na mchakato mzima wa kesi. Sasa wewe unapiga picha tayari tutakufuatilia baada, yani tukishakujua picha imerusha tu tutaanza kufuatilia nani amerusha. Kwa hivyo watu wote ambao huyu kamrushia, huyu kamrushia, huyu kamrushia, lazima tumkamate na tumwadabishe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ilikuwa hastahiki na sio sehemu yake ya kupiga picha. Yeye alikuwa anatakiwa kama akaguswa na ile tukio, anatakiwa atoe msaada na sio kupiga picha, kwa sababu wapo watu maalum wa kupiga hizo picha.
Okay. Lakini kwa namna nyingine watu wanaona kwamba mtu akiposti inakuwa inawarahisishia labda ndugu na jamaa kupata taarifa kama kuna ndugu yao amepata tatizo. Nyie hilo kwa upande wenu mnakuwa mnalibeba kwa nafasi gani, labda mtu akijitetea kihivyo?
Tunaangalia, na ndio maana katika ofisi zetu wapo wapelelezi. Kwa hivyo wapelelezi wao watafuatilia, je, huyu alipiga picha kwa namna gani? Alipiga picha kwa kutoa taarifa? Alipiga picha kwa ajili ya familia? Lakini sidhani kwamba ile eneo limetokezea alafu mtu kumpigia picha kwa ajili ya familia, kwa sababu sisi tuna watu maalum. Kama familia itahitaji tutawapa, lakini nahisi familia inahitaji kupata ile taarifa namna mtu ambaye ndio alipata lile tatizo.
Okay.
Sawa. Sasa yule ambao anapiga picha kwa kupiga taarifa, unajua kuna watu tofauti tofauti. Kuna wengine okay, sawa, wanatoa taarifa kwa njia gani? Je, wakitoa taarifa kule aliyoko kule mbali tayari tutakuwa tushamsaidia kwa haraka? Hayajamsaidia. Kwa hivyo wewe unatakiwa pale usaidie tayari na sio kupiga picha. Hayo masuala ya picha ya jamii, ina maana kuna mtu maalum anaweza akapiga picha. Sasa familia wakihitaji, tunaweza tukawa tena kwa watu maalum. Tunajazisha fomu alafu tunaonyesha ile clip, si kwa kuwarushia, kwa sababu naweza pia na pengine naye anaweza akafanya akarusha akatumia watu, mwisho wakafanya Yani makosa ambayo sisi tulikuwa hatuyataki.
Okay. Na nikirudi labda kwa Afisa Hashim, huu udhalilishaji wa makosa ya mitandao umeathiri kiasi gani hapa visiwani Zanzibar?
Kwa Zanzibar kwa ujumla, makosa zaidi ya udhalilishaji mtandaoni athari yake tuseme ni kubwa sana, hususan kwa manake kwa huu mkoa wa mjini. Maana kwamba tunasema mjini wote walio shamba kimbilio lao manake ni mjini, lakini si mjini tu, manake hata mashambani, iwe mkoa wa kaskazini hata kwetu kusini, manake pia yanafanyika haya. Na kwa ujumla, na niseme ukweli kwamba kuna watu wengi sana manake wamekuwa wakiathirika, hususan kwenye haya masuala ya kuchukua na videos. Manake kiujumla, kwa sababu wengi wao manake wanafanya haya ni vijana, hata kama kuna wazee ambao nao umri umeenda pia wanayafanya haya, lakini tunaona vijana wengi ambao kiukweli sasa tunazungumza kiuhalisia ile jambo ambayo katika jamii sasa hivi hapo, wengi wao wanapokuwa kwenye sehemu zao za faragha ndio video nyingi ambazo zinavuja. Tunafahamu kumbe fulani maana yake kuna fulani, au umeiona video ya fulani, au umemuona fulani. Sasa kuna wale ambao wakiwa wao yeye mwenyewe peke yake, sasa wamekuwa watu wengi sana wakiathirika kupitia, na athari ya kunakuja sana sana inakuja kwamba kama ni mwanamke itafikia wakati kama hajaolewa anataka kuolewa, hapo ndipo panapokuja shida. Anaweza kampata mtu licha ya changamoto ambayo imefika, akasema kwamba nitamuoa hivyo hivyo, ile sema ni bahati mbaya, lakini kuna watu katika jamii, pengine katika familia ambayo ilikuwa inakuwa wasimkubali kwa sababu labda mwanamke, ikawa ile ni jambo lake moja ambalo limetokea, iwe pengine kwa bahati mbaya ama alifanya makusudi, maana yake ikawa kama ni dosari kwake. Lakini vijana, maana yake tumekuwa tukiona aibu za vijana wengi sana wa kike na wa kiume kupitia hizi clips. Lakini mbali nao kuna hata wale ambao yeye mwenyewe pengine hata mdada amekwenda harusini, amevaa tu nguo ajabu ajabu, akajichukua video pengine Snapchat au akachukua afu akaposti, yeye akihisi kwamba ni kawaida. Lakini wengine wakalichukua sababu tunasema kwamba vijana ni nguvu kazi ya baadaye. Na lolote ambalo tunalifanya sasa tuangalie mbeleni itakuwaje. Kwa maana kwamba itafikia wakati video kama post sehemu inaweza ikabaki au unaweza ikafutika, lakini kuna mtu akawa nayo. Sasa inafikia wakati wewe ndio kiongozi wa baadaye. Unakuta kiongozi mteule ambaye ameteuliwa katika enzi zake alikuwa kiongozi wa namna hii, hakutakuwa na picha nzuri.
Kweli.
Ama amefikia wakati sasa amezaa watoto wake wamekuwa kwamba mama yenu huyo ambaye Musa alikuwa ni wa namna hii.
Kweli.
Hata kama ulishajirekebisha, lakini kilichotokea huko nyuma manake ukifuta manake ni ngumu.
Inakuwa kumbukumbu ya baadaye.
Wanasema aibu yote ambayo inatokea hata pengine uwalipe watu millions, manake likishatokea limetokea.
Kweli.
Kuna namna ya ku. Sasa cha msingi manake kuepuka hizi aibu ambazo kila siku zinaendelea, na manake tunatakiwa tujifunze kupitia haya, kwa sababu tunaongea, lakini katika haya wapo ambao wanajikinga, lakini wapo ambao wanaendelea kuhisi kwamba labda simu yangu ni yangu, ni faragha yangu, sidhani kama. Kwa hiyo kiukweli manake tuna tatizo kubwa sana manake ndani ya Zanzibar hii na nje manake ya Zanzibar. Na changamoto kubwa inakuja ni ile manake mambo ya kuigaiga sana sana, kuiga kwamba kama fulani wanafanya kwa nini mimi nisifanye, ama sasa hivi bwana hii jambo la kawaida. Sasa unashindwa kuelewa kwamba je, kwa hapo ulipo wanajamii hilo utalipokeaje, au kwa jamii ambayo unaishi, je, wanaendana na maadili ambayo wewe unayafanya?
Okay. Na hiyo inakuja kupelekea hata baadaye, hapo umezungumzia kwamba swala la familia ya baadaye, hizo pia zinakuja kuchangia hata watoto wako kutokukuheshimu au kutokukusikiliza kutokana na huenda mtoto anafanya makosa lakini kaona zile picha, inapelekea pia kutokukuheshimu.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Haya basi, na kuna swala lingine ambalo limekuwa likifanyika sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram na kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, hili la watu maarufu kuweza kujibishana katika mitandao kwa lugha ambazo si lugha rafiki labda, lakini pia unakuta watu wanatukanana kabisa matusi. Unakuta kabisa mtu anamtukana mtu matusi ambayo unaona kabisa hili ni jambo ambalo sio sahihi katika jamii yetu, na ni mtu maarufu ambaye ni kioo cha jamii. Ile swala huwa mnachukua hatua gani au huwa mnawachukulia hatua gani? Maana imekuwa ikionekana kwamba wamekuwa wakiendelea kufanya tena bila uoga, na mwingine kabisa anakuwa anajitamba kwamba nafanya kitu fulani, nina watu.
Umeuliza swali zuri sana, na ukiangalia kwenye kitendo kama hicho, kama labda kuna watu ambao wanaendesha live kwenye Instagram au TikTok zao na wakilumbana kwa maneno kama hivyo, kukashifiana kashfa mbalimbali. Na ukiangalia kabla ya kufika kwa polisi, maana jamii nayo imekuwa sasa hivi na uelewa mkubwa. Ukisoma zile comment utakuta kuna watu maana wanalaani kile kitendo ambacho kinafanyaje, kinafanyika. Na changamoto kubwa ambayo ipo kwa sisi polisi ni hii. Mara nyingi sana Mbali na sisi kufanya uthubutu wa kwenda kuwakamata wale wahusika, lakini mara nyingi pia linapotokea kosa, inapotakiwa mara nyingi linapotokea kosa, anayetendewa kosa wakati mwingine anakuwa mgumu kwenda kuripoti. Sasa wewe unayefanyiwa kosa unatakiwa uwe mtu namba moja, maana yake kwamba wewe kama ni shahidi, kama mlalamikaji na shahidi, maana yake unatakiwa uje kuripoti kosa ikiwa tayari ushahidi wa lile kosa maana yake upo, aidha watu wameuona au mtandaoni umebaki. Lakini unakuta anayefanyiwa kosa, pengine kuna watu wanalumbana. Kulumbana kawaida bila matusi ni sawa, mnaweza mkalumbana, sina haki ya kuishi na kila, lakini kama mmetukanana mkatokeana aibu za watu wengine ambao hawahusiki, aidha mwingine kataja aibu ya mke mwingine, maana yake hata yule mke ana haki ya kuja, lakini inawezekana pengine wakati anataka kuja akastobisha na mumewe ambaye ilisababisha ile chanzo kwamba usiende. Na unajua katika nafasi ya mume, kana pengine katika familia mwanamke utakuta naye watu pengine kuja kuelewa haki zake akashindwa kuja kuripoti kwa sababu tu mumewe amemwambia asije, na pengine mume ndio sababu ya kukashifishwa mtandaoni. Kwa ukimjua maana yake tunachokitaka tunakuwa sisi hatuna nguvu, nguvu inakuwa ni ndogo sana mara nyingi, licha kwamba kuwepo lile kosa, kuona kwamba linapotokea lile kosa hata anayefanya kitendo haji kulalamika. Nitatoa mfano wa wazi. Tunakuja kwenye masuala pengine ya kulawiti, sivyo? Labda tuseme sasa hivi hata kulawiti na usagaji, pengine wanawake wanasagana wenyewe kwa wenyewe, sivyo? Kiujumla manake yule anayesagwa hata yule ambaye anasaga anatakiwa afanyaje, aje aripoti. Lakini au pengine kwenye swala la kulawiti, manake anayefanywa pengine ametaka kwa hiari yake yeye mwenyewe, si ndivyo? Lakini anatakiwa manake ujumla bila kosa, manake anayefanywa anatakiwa afanye aje aripoti. Lakini anafanya kwa matakwa yake mwenyewe kupenda, kunakuta haji kuripoti. Kwa hiyo hata hawa wanaolumbana kwenye mtandao manake wao huhisi kama pengine wanacheza au labda pengine sehemu moja manake jina langu litakuwa kubwa zaidi, nitakuwa zaidi, kuchukulia kama ni jambo la kawaida, kwa kile ni kama jambo la mzaha kwamba akiwa amenisema hivi na mimi nitamsema aibu yake fulani. Kwa hiyo inakuwa kama ni mchezo baina yao.
Kwa hiyo nyinyi mnakuwa hamna haki kuwachukulia hatua aliyekuwa wanakuwa wanaleta maadili tofauti katika jamii.
Haki manake kwa namna moja kisheria, manake haki tunayo ya kuweza manake kwenda kuwachukua, kuja kuwashtaki na kwenda kuwashtaki. Lakini tunasema kwamba kesi yoyote ikiwa tunamuita ule victim mwenyewe akiwa hajajikubalisha nalo pengine wakati mwingine, basi mwanya au meno ya kushika manake anakuwa ni madogo. Manake lazima yule anayetendewa basi ajikubalishe kwamba kweli nimekosewa. Mimi na wewe tumetoka nao mtandaoni, unatakiwa manake ni moja nimekukamata kwamba tumekamatwa kwamba tunakushtaki kwamba umemtukana huyu hivi, akasema mimi manake yule ambaye nimefuata miongozo anayeshtakiwa atasema lakini yeye amenitukana hivi, na pengine wewe utasema huwezi kukiri kusema kwamba kweli amenitukana, kwamba nami nakubali kumshtaki, kwa sababu utakuta na wewe ana mengi anaweza kushtakia kwa sababu mengi ambayo umefanyaje umemwambia. Kuona kuta kibusara, manake unasema kuonya ni moja kati ya sehemu ya adhabu kwa sisi polisi. Unaweza manake kama maafisa jukumu letu ni kutoa elimu au polisi kwa ujumla ni kuelimisha kwamba tunavyotaka manake msingi iwe hivi na hivi na hivi. Sasa cha msingi ni kwamba anayefanyiwa kosa anatakiwa aje ripoti, lakini wengi wao hawaji kuripoti. Ikiwa kesi yoyote haina mripoti, tunakosa kwa sababu sisi polisi tunafanya wajibu wetu. Mwisho wa siku kesi inaishia mahakamani. Mahakama ikiwa jambo halina msingi na mwanya wa kutafuna vizuri, hata kuna mwendelezo mzuri wa kesi.
Kwa maana hiyo,
Na ndio maana mara nyingi utakuta kwamba mambo kila siku yanaendelea, watu wakibishana, mwisho wa siku hata sababu hata ikichukuliwa hatua, ikiwa hakuna mlalamikaji kati yao, hata tukipeleka mahakamani tutaongeza kufungua kesi kila leo kila leo, lakini hatutafikia lengo.
Kwa maana hiyo nyinyi yaani kama dawati hamwezi mkasimama kama nyinyi kwamba kusema hakuna mlalamikaji, sisi tunawashtaki hao kwa kuweza kufanya makosa ya mtandao kwa kutoa maneno ambayo ni mabaya au kwa kuweza kutukanana mitandaoni, na ni jambo ambalo si ruhusa hapa nchini.
Sisi kama dawati wajibu wetu mkubwa ni kutoa elimu. Kama tukiona pengine hata baina yao na maana mna changamoto nalumbana, maana afisa dawati nafasi yake ni kuja pale ni kuelimisha kwa mnachokifanya sicho. Kimsingi mnatakiwa muishi hivi. Kama kuna changamoto maana yake ya kuweza kutatulika pale kwa itatua. Kama kuna sehemu ambayo kwenda kuofia kwenda kuitatua changamoto, mnatakiwa mfike kwenda kuitatua hiyo changamoto. Hiyo ndio nafasi yetu kama afisa dawati.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema kwamba mitandao inaweza ikawa ni namna ya lile tukio linavyoripotiwa, ndivyo inaweza ikawa ni udhalilishaji ama ikawa ni moja ya kuwasaidia nyinyi jeshi la polisi ili kujua kwamba kuna mtu anadhalilishwa.
Sahihi kabisa.
Okay.
Kwa maana kwamba endapo kama mtandao utatumika vizuri, basi Maana yake tukiangalia hata rais wa nchi kwa ujumla, maana yake sasa tunaenda kwa mabadiliko ya tabia nchi kuona kwamba tunakwenda kutumia teknolojia vizuri.
Mm. Mm.
Kwa maana ikiwa kama mtandao utatumika vizuri, basi kwenye makosa udhalilishaji tuna nafasi kubwa maana ya kuweza kutumia mtandao tukaweza kukomesha hivyo vitendo. Kwa maana hata leo maana yake kupata mwaliko kuwepo hapa kuwapa elimu jamii, maana yake tumetumia mtandao sawa sawa, na ndio maana tuweze kufikisha elimu.
Mm. Mm. Watu siku hizi au jamii kwa ujumla imekuwa ikichukua nafasi kubwa sana kutumia mitandao vibaya, lakini pia nyinyi kama dawati la jinsia pamoja na jeshi la polisi kwa ujumla mmekuwa mkijitahidi sana kutoa elimu kwa ajili ya kuweza kuhamasisha watu. Sasa lakini kuna wengine ambao wanaelewa, lakini kuna wengine mtu anaona kama ni sehemu ya yeye kuchukua nafasi labda ya kufanya biashara au kuweza kufanya mambo yake kwenda kiurahisi. Labda mnaweza mkatuambia hasara sasa ya mtu baada ya kudhalilishwa mtandaoni au kujidhalilisha mtandaoni.
Hapa tuna changamoto kubwa sana.
Mm.
Moja changamoto kubwa zaidi, kabla ya kumwacha mwenzangu nafasi yake kuelezea hayo, tuna changamoto kubwa ya kuona kwamba wadada wengi ambao wapo kwenye mahusiano, wapo ambao walikuwa kwenye ndoa na wale ambao waliachana, kuja kuripoti ofisini kwetu, hususan kwenye swala la wanapokuwa kwenye mambo yao ya faraha.
Mm. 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 Mm.
Walio wengi sasa hivi watu wana tabia kuchukua na video.
Mm. Mm.
Sijui kila mmoja na dhamira yake, wengine labda hutaka kujiona kile ambacho amekifanya, kila mmoja namna ipo alidhamiria mpaka kufanya kile kitendo.
Mm.
Inawasa kwamba tunawasa kila leo kwamba mkihisi kwamba kuna ulazima wa kufanya hivyo, kwamba labda mnapofanyika hicho kitendo kwamba mna ulazima wa kuonana au mjione, basi ni heri muweke kioo, si ndivyo? Kwa maana kitakachofanyika kitakuwa pale na kitaishia pale pale, lakini athari za kurekodi zinakuja pale baada ya kutengana.
Mm. Pale pale ili wajione vizuri. Mm. Mm.
Wapo ambao walikuwa kwenye mahusiano ambayo tunasema ni watu wazima, kwa sababu kisheria mwenye binti yoyote au mvulana mwenye umri wa 18 kisheria ana uwezo kuwa na mahusiano na mtu yoyote ambaye mwenyewe anamhitaji, ana hiyo haki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa watu kwenye mahusiano na wanafikia kufanya lile tendo, halafu inatokea mmoja wapo wameachana, anakuja ofisini ama kituoni kulilia kwamba nilikuwa na mwenzangu, lakini kuna video zangu hata ambazo tulishuti pamoja, ananitishia kuzivujisha ama kuzitoa.
Mm. Mm.
Pengine wakati mwingine mwanamke hayuko tayari kuendelea na mahusiano, lakini mwanaume analazimisha, na kama pengine ukikataa, maana yake anaweza kakiachia hiki. Au pengine mahusiano yao yamekwisha, mwanamke anataka kuenda sehemu nyingine, aweza kuolewa kwa mahusiano mengine mapya, anatishia mwanaume, maana yake kama usipofanya hivyo, maana yake nitazionyesha.
Mm.
Lakini pia kuna simu kupotea, wapo wengine simu hata password hawaweki.
Mm. Mm.
Kuna simu kuharibika, kupeleka fundi, fundi wengine ni wataalamu, huwezi kujua fundi ana imani gani, atakujua na kile kitu. Mwingine anaweza kwa nafasi yake ya fundi kujua kwamba hii ni siri ya mteja wangu, natakiwa ni hifadhi, lakini mwingine anaweza akaichukua ikiwa pengine yule mtu anamfahamu au anawafahamu wote na akaitumia vibaya.
Mm. Mm. Sasa hapo ndo inakuja kwenye kile kipengele kwamba wapo wanaojua kwamba amefanya makosa haya, lakini wapo ambao haya.
Sahihi. Na wapo wengine ambao hawajui kama mimi nafanya kosa.
Nikirudi labda kwa afisa Najat katika kipengele hicho cha kusema kwamba wapo ambao wanajua kwamba hichi ninachokifanya ni kosa, lakini kuna mwingine hajui. Labda huwa mnachukua hatua gani mwathirika anapokuja katika ofisi zenu na kuripoti kwamba kuna tukio fulani limetokea, lakini haikuwa dhamira yangu, ilikuwa dhamira ya mtu fulani au mtu fulani kafanya. Huyo ni mtu ambaye tunamweka katika kundi ambalo hakudhamiria kufanya jambo.
Ndio.
Ehe. Labda mkishajua huwa mnachukua hatua gani ili kuweza kumsaidia na kumuondoa katika hali ambayo anapitia kwa wakati huu?
Kwanza kabisa baada ya kujua hilo tunaanza kufuatilia kupitia mambo ya mtandaoni, kwa sababu sisi tuna kitengo chetu ambacho tunaitwa cha cyber crime, ambao hawa wanadili na mambo ya mtandaoni.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anapokuja mteja pale, baada ya kuja kupokea, anapotuelezea, tunamkabidhi na kupeleka katika kitengo chetu hicho hapo cha cyber crime, alafu wao sasa waanza kufuatilia kule mawasiliano.
Mtandaoni. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mawasiliano unaweza, kuna vitu vingine wanaweza wakawablock au wakafuatilia yule ambaye anaweza akamfanyia hicho kitu kwa kumfuatilia, then tunaweza tukafanikisha ili asiweze kufanya mambo kama hayo.
Mm. Na je, kuna adhabu ambayo inatofautiana kwa yule ambaye anajua amefanya kosa na yule ambaye hajui kama amefanya kosa pindi ambapo atakuwa ameripotiwa?
Ndio, adhabu zipo na kila mtu na adhabu zake.
Ndio. Labda kwa mtu ambaye anajua sasa kwamba nilikuwa nimefanya kosa, adhabu yake huwa ni adhabu gani labda?
Adhabu hiyo inategemea, kwa sababu sisi sio watu ambao kutoa adhabu. Watu wa kutoa adhabu ni mahakama, sawa? Na pale tunaangalia kwa mujibu wa sheria. Hakimu atamhukumu kwa mujibu wa sheria. Ataliangalia na lile kosa lake alilolifanya.
Okay.
Kwa hivyo siwezi kwenda moja kwa moja kwa msala wa adhabu, kwa sababu hiyo sio katika kipengele changu, ni cha mtu mwingine.
Okay.
Ila adhabu atapewa kulingana na kosa ambalo alilifanya.
Okay. Waathirika wakubwa wa makosa ya udhalilishaji wa kimitandao ni wa jinsia gani au ni watu wa aina gani?
Jinsia zote mbili, kike na kiume.
Kuna wapo ambao wana nafasi kubwa au wote sasa hivi wapo katika nafasi sawa?
Hapana, hiyo tunaangalia kwa mujibu wa takwimu.
Mm.
Kwa takwimu zinazoonyesha kwa pale ofisini kwetu, sababu sizungumza kwa general, tunazungumza kwa upande wa ofisini kwetu.
Mm. Mm.
Ni waathirika wakubwa tunapata ni wanawake.
Mm.
Tayari hapo, kwa sababu wanawake wanapata athari kwa mambo mbalimbali kama alivyozungumza mwenzangu, kwa sababu kwamba kuna vitu vinatokea, watu wameshajirekodi, mbele kutakuwa kuna mahusiano, mahusiano yatakata.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa mfano mwanamke atakuwa na mambo yake, mwanamume hataki, kwa hivyo anaweza akaathiri kwa kupita zile video.
Mm. Mm.
Lakini vile vile wanaume pia wanaathirika, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanajirusha.
Mm. Mm.
Sawa, kuna angalia picha nyingi kwenye mtandao, tunakuta mtu kajirekodi alafu then zikaonekana picha nyingi tu.
Mm. Mm.
Sawa, lakini na wanaume zinakuja kwa sababu tofauti.
Mm.
Wapo ambao wanarushiwa kwamba zinarushwa ambao wao wanakuwa hawataki.
Mm.
Mathalan, unajua kuna mambo ya starehe, wengine wanaenda kujumuika na wenzao, wanaweza akanywa, kuna watu wanaweza akatiliwa kidonge, akalewa, alafu akafanywa kile kitu pasipo wewe kujua.
Mm. Kweli. Mm.
Sasa siku ya pili anaweza akamfuata yule mtu, yeye hajui.
Mm.
Siku ya pili anapokuwa katika hali iko sawa, anaweza akamfuata, bwana mimi nataka nifanye kitu fulani. Akamwambia mimi si mchezo wangu. Akamwambia kama hujafanya au kama nitegemea kama alifanywa au amefanya.
Mm.
Kama hujafanya au kama hutaki kufanya hicho, basi mimi nitakurusha. Kwa hivyo ile kwa kuhofia usalama wake, na ukiangalia kitu kile kikirushwa katika jamii sio kizuri, inaweza kuwa mwingine akakiendeleza.
Mm. Kweli.
Lakini mwingine akasema hichi itakuwa nitaendeleza kwa mpaka lini?
Mm.
Anaweza akatuletea taarifa kwa ajili ya kudhibiti haya mambo kwa kumfuata yule mhusika na taratibu za zikawa zinaendelea.
Kwa mkoa wa Kusini Unguja, huwa mna utaratibu labda wa kutoa elimu kwa wale waathirika ambao wamekuwa wakifika katika ofisi zenu za dawati la jinsia?
Ndiyo, kwa sababu licha ya kwamba sisi ni maafisa wa dawati, lakini jukumu letu kubwa ni kuwaelimisha wanajamii kutokana na makosa mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa hivyo waathirika wa aina yoyote wanapokuja katika ofisini kwetu, kwanza wale ni wateja, alafu kumbuka kwamba tayari wameshaathirika.
Mm.
Kila mtu namna anavyoathirika.
Mm.
Kuna wengine hawako vizuri, wanahitaji ushauri na saha ili tumike katika hali ya kawaida.
Mm.
Kwa hivyo lazima tuwape elimu. Kwa hivyo ni jukumu letu la kuwapa elimu.
Mm. Ndani ya udhalilishaji wa makosa ya mitandaoni, kuna aina za udhalilishaji wa makosa ya mitandaoni?
Tunaposema kwenye aina za udhalilishaji sasa hivi, maana yake kadri siku zinavyokwenda, maana yake vipengele vinazidi kulingana na maisha yenyewe yanavyokwenda, kwa sababu hata mwanzoni wakati tunapotoa elimu za udhalilishaji tulikuwa tunakamatia sana kuelimisha jamii juu ya aina tatu mpaka nne, kwa maana kwamba udhalilishaji wa aina, maana yake tuseme kimwili, kisaikolojia, tuna ule wa kimwili na kiuchumi.
Mm. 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 Okay.
Lakini kadri maisha yanavyokwenda unakuta maana yake kila siku mambo yanaongezeka, na kadri maendeleo ya nchi yanavyoendelea, ndio maana hata sasa unakuta tuna hii aina ya udhalilishaji wa mitandao kulingana na maisha yanavyokuwa na maendeleo.
Mm.
Sasa na ukiangalia ni kwamba kama nilivyosema awali kwamba hatuwezi kubishana nayo kwa sababu ndio maendeleo. Cha msingi ni kwamba wanajamii kuelewa kwamba mtandao umekuja kwa lengo la kuboresha maisha ya kila siku, lakini si vinginevyo.
Mm.
Kwa sababu tukisema hivyo manake kila mmoja akimakinika kuona kwamba wajibu wetu manake ni huu, manake hata wale ambao wanafanya makosa bila kujua kama anafanya kosa.
Mm.
Mfano nitakupa mfano kwamba tuna hii kampuni ya simu ya kila mwaka ya iPhone, kwamba kila mwaka wanatoleo jipya la kutoa simu.
Mm. Kweli.
Unapoangalia maana ile simu inapotoka mara nyingi unakuta kwenye mitandao ya kijamii hata WhatsApp na nini, unakuta wanawake sasa ndio wanazungumziwa sana kwamba pengine watatumika sana dada zetu kwa sababu ya kutafuta hizo iPhone. Lakini ukiangalia kwenye jamii, je, ni kwamba mwanamke hawana uwezo wa kujinunulia iPhone mwenyewe?
Kuna wewe ndugu mwandishi, maana yake una kazi yako nzuri, kuna afisa, kuna hata mwisho wa siku ukiangalia maana yake hata rais wa nchi ni mwanamke, hana uwezo kujinunulia iPhone. Sasa yule ambaye anashangilia anaweza akaliona pengine group au limetumwa status na yeye akachukua na yeye akaposti. Na maana huyu hakufikiria kwamba ninachokifanya ni kosa. Kwamba hii maana yake tafsiri yake ni kwamba namdhalilisha nani? Mwanamke. Bali kwamba yeye amezaliwa na mwanamke na ndugu pengine na ndugu na jamaa ni wanawake, lakini sasa yule ni miongoni mwa watu ambao anafanya kosa pasina kujua kama anafanyaje, alifanya lile kosa. Sasa kiujumla manake tukimakinika kuona kwamba kila mtu akajua kwamba hii mitandao imekuja kwa lengo la kuboresha maisha kila siku na si kuitumia vibaya, basi manake tutakwenda ile speed ambayo hata nchi za wenzetu ambazo tunasema zilizoendelea, na sisi tuna focus manake kufikia huko, tutafikia lile lengo. Ikiwa kila mwanajamii, kila mmoja ana lengo letu ni kukumbushana, manake anaifahamu anamkumbusha mwingine, manake mwisho wa siku sote tupite njia moja iliyonyooka.
Okay. Mwanzo vijana ndo walikuwa wanafanya sana makosa ya udhalilishaji wa mitandao, lakini siku hizi mpaka watu wazima. Unaingia mtandaoni unakuta mtu mzima ambaye anaweza kunizaa mimi anafanya jambo ambalo mpaka wewe mwenyewe unashtuka. Unadhani hii inasababishwa na nini? Hali ya kuwa mtu mzima ndo anapasa awaelimishe vijana ili kuacha kutenda makosa ya kimtandao au kufanya mambo ambayo yanaweza yakaleta tafsiri tofauti katika jamii.
Makosa hayo yanafanya kwanza, yanafanyika kwa usiri zaidi. Ni makubaliano baina ya watu wawili, tukumbuke. Alafu masuala ya mtandao yanakuja hivi, inaweza kuwa sisi tukaziangalia zile clip, mpaka ni mtu mzima, hatujajua kitu gani kilichofanya afanye hivyo. Kumbuka kwamba kama utakuwa umenifahamu vizuri kwamba kuna baadhi wanafanyiwa vile lakini si kwa kupenda.
Lakini mwingine unamkuta yeye ndo katega kamera anajirekodi na ni mtu mzima.
Hiyo itakuwa matokeo yake mwenyewe binafsi, lakini sidhani kama atakuwa amerusha tu kwa kufanya tena mimi bali nirushe. Haiwezekani. Inaweza kama tulivyozungumza, inaweza kuwa imerushika ile picha, kwa sababu picha yani iliporushwa ile sifikiri kama inaenda ya mtu ile direct kwamba mimi nairusha. Ina maana tunapofuatilia kuna mtu amerusha. Aidha kwamba yule simu inaweza kuwa amepotea, sawa. Aidha kama alivyozungumza mwenzangu kwamba pengine ameenda kwa fundi akachukua ile klipu akairusha. Na tunapofuatilia sasa katika kurusha, wewe umepata kwa huyu, huyu kapata kwa huyu, huyu kapata kwa huyu. Tunarudi, kwa nini kajirekodi? Sawa. Inaweza kuwa kwa jirekodi pengine alikuwa na lengo, unajua kila mtu na akili yake na upeo wake. Kuna watu ambao wanajitambua kwamba hichi nikifanya si kitu kizuri. Lakini kuna watu wengine wanasema kwamba wanaweza akafanya tu baadaye pengine hakuwa na maana ya kujirusha kama hivyo, kama ambavyo tunavyotegemea.
Unatoa wito gani kwa vijana hususan watoto wa kike, maana hao ndio waathirika wakubwa?
Wito kwangu mie kwa vijana pamoja na jamii kwa ujumla ni kuachana na hayo makosa, kwa sababu makosa si mazuri kuyafanya na mwisho wa siku yatakupeleka pabaya, kwa sababu ukifanya makosa namna kama hiyo, na sisi tupo na sheria itachukua hatua yake. Kwa hivyo kwa vijana wanaofanya makosa kama hayo, basi wao waachane nayo, kwa maana kwamba hayo makosa sio mazuri, na hata katika taifa letu hayaridhii mtu kufanya makosa kama hayo, kwa sababu watakuwa wanautumia mtandao vibaya, hali ya kuwa sisi tunategemea mambo ya mtandao tufanye kwa njia zilizokuwa sahihi zaidi na sio vinginevyo. Kwa hivyo wito kwa vijana ni kuachana na hayo makosa dhidi ya mtandao.
Asante. Kiufupi, sio mila na desturi zetu sisi wa Afrika kuweza kujirekodi na kuweza kutuma katika mitandao ya kijamii, maana hiyo ni udhalilishaji. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi ni Nuru Mangi, asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.